Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Na shetani, kwa taarifa yako, ameingia kwenye mifumo yote, mpaka ya makanisani, mpaka ya mambo ya utumishi, mpaka kwenye maombi. Ukisema maombi na yeye yumo, kwenye vikundi vya maombi yumo, kwa wahubiri yumo, kwa walimu wa neno yumo, kwa baadhi ya wachungaji yumo, kila kona, waimbaji yumo, na anawakamatia wa mifumo. Takuja nikuonyeshe mifumo ya mashetani, mifumo ya dhambi. Na hivyo ndivyo vinavyotuvuruga sana. Mpaka unasema mbona simuoni Mungu jamani, au mimi sikuokoka vizuri. Umeokoka vizuri mama. Shida ni kufanywa upya. Hujafanywa upya, umeshazima, yani haufanywi upya. Mifumo fulani imekamata maisha yako. Na Mungu kwenye kongamano hili anataka kufanya upya. Kwanza lazima mifumo hiyo ishughulikiwe, isiwe na nguvu ndani yako.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Wako wa ndani, kwa sababu ulivyo ndani yako ndio matokeo tunayoyaona nje. Huwezi kuwa tofauti na ulivyo ndani, haiwezekani. Ukitaka uwe tofauti, lazima kwanza ubadilike ndani. Na tunapozungumza utu wa ndani, tunazungumza roho na nafsi. Roho na nafsi ndio tunakuwa tunamaanisha utu wa ndani. Na nikakueleza unapofanywa upya, tuliona mistari ambayo inatubebea hiki kichwa cha somo kwenye hili kongamano la neno la Mungu na maombi. Kufanywa upya, nikakueleza katika kipengele ambacho tulikuwa nacho jana. Mungu anapotaka kumfanya mtu upya, moja ya kitu anakihangaikia kilichoko ndani ya huyu mtu ni ile mifumo. Mifumo ili iweze kuendesha maisha yako huwa haiwi nje, huwa inaingia ndani yako, alafu inakuwa na nguvu ya kukudrive, kukuendesha. Mifumo. Sasa nilikusomea mistari kadhaa kama nakumbuka jana, na jana nafikiri nilieleza tu ule mstari mmoja. Tunapozungumza juu ya mfumo, unisikilize vizuri, ni mpangilio. Wazungu wanaeleza vizuri, sasa sijui Kiswahili kama kitakaa sawa. Anasema ni mpangilio wa kanuni, taratibu na sheria zinazodhibiti mambo yaweze kwenda sawa sawa na ilivyokusudiwa au inavyotakiwa. Ndio maana wale walio na mataasisi kuna kitu kinaitwa organization system. Organization system, yani ni mfumo wa kitaasisi ambao mtu akiingia kwenye hiyo taasisi, moja ya kitu wanaanza kumwelekeza ni taratibu, sheria, kanuni za kazi za mahali pale, namna anavyotakiwa kubehave, anavyotakiwa kwenda. Sasa wanapomwelekeza na anapoanza kufuata zile kanuni na zile sheria na zile taratibu, kinachotokea kwenye maisha ya huyu mfanyakazi kwenye hiyo taasisi, kuna kitu tunasema kinakuwa developed kwenye maisha yake au kinaendelezwa kwenye maisha yake, kinaitwa an organization behavior. Sawa eh? Sijui mnanielewa ninachosema.
Ndio maana kuna taasisi ukiingia hivi utaona hata aina ya nguo wanazovaa zinafanana fanana, lugha wanazoongea zinafanana fanana. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa nini? Maana yake kuna mfumo unaosimamia ile taasisi, na akitokea mfanyakazi hataki kuendana na ule mfumo, atakalishwa vikao vya kinidhamu, atapewa maonyo mbalimbali, na baadaye anaweza akafukuzwa hata kazi. Ukimuuliza kwa nini umefukuzwa kazi, huna uwezo wa kufanya kazi? Anao uwezo. Kitu gani kimemfukuzisha kazi? System, mfumo. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Mfumo. Kwa tunapozungumza mfumo, ni mpangilio wa kanuni, sheria, taratibu zilizowekwa ili kudhibiti. Kwa hiyo tunaposema juu ya mifumo, Mungu anataka kubadilisha mifumo ya kimaisha, maana yake kuna mifumo inayokuendesha, inayokuwa inakudhibiti. Hii mifumo inakuwa ndani yako, lakini pia inakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunapozungumza juu ya mifumo ya dunia, kabla hujaona matokeo yaliyoko katika mwili, inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mnanielewa ninachosema? Inaanzia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa unisikilize, nilikusomea mistari kadhaa ya kibiblia. Ukisoma Biblia yako, narudia ile mistari nilikusomea jana. Kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 12, ule mstari wa pili. Alafu pia nitakusomea kile kitabu, nilisema kitabu cha Waefeso, si ndio? Waefeso sura ya ngapi? Sura ya Waefeso sura ya 4, si ndio? Mstari wa 17 mpaka wangapi? Aya, ngoja tuanze na Warumi. Warumi sura ya 12 ule mstari wa pili, unisikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwenye huu mstari tunaona mfumo, na huu mfumo tunaona ni mfumo gani? Mfumo wa dunia. Ndio maana ukitafsiri, ukiangalia Biblia za Kiingereza hapa anaposema namna ya dunia hii, kitu anachomaanisha ni njia za dunia hii. Lakini njia hizo zinatengeneza nini? Zinatengeneza mifumo ya kidunia. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kule kwenye nia zenu anamaanisha kwenye kipengele cha nafsi. Sema nafsi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mchungaji ameniambia kwamba kuna msiba umetokea, kwa hiyo usije ukashtuka kwamba ametoka hapa. Na huyo mtu ambaye amefariki, nimeambiwa alikuwa anakuja wakati mwingine na hapa, ila ni wa kanisa lingine, lakini alikuwa anakuja kwenye vyombo kwa na ni jirani yake. Kwa mchungaji akasema hata hivyo niliona kwanza nifike alafu ndipo nitoke. Mna amani katika hilo? Tumeelewana watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikilize, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake iko namna ya dunia, iko namna ya dunia. Anazungumza mifumo ya dunia, mifumo ya dunia. Hasa anasema hii mifumo ya dunia usifuatishe. Kufuatisha maana yake nini? Kuenenda sawasawa na mifumo inavyotaka. Amen, watu wa Mungu.
Anasema bali mfanywe upya, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anaoambia hawa ni kanisa la Mungu lililoko Rumi. Anasema mkishafanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa lugha nyingine anataka kusema nini? Kama mifumo ya dunia itatawala kwenye maisha yetu, hatuwezi kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine anasema nini? Kama hatujafanywa upya nia zetu, maana yake hatuwezi kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Umenielewa? Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa unisikilize kwa makini, utanielewa tu. Ukisoma Biblia yako kwenye kile kitabu cha Wakorinto, fungua Wakorinto, nataka nikuunganishia hapo hapo. Wakorinto wa kwanza. Umeipata Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Sura ya pili mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokilimiwa na nani? Na Mungu. Nataka uelewe hapa. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Kwa lugha nyingine, maana yake dunia ina roho. Sema ina roho. Na ndio maana ina mifumo. Hiyo mifumo haiwezi kujiendesha kama hakuna roho inayosimamia nyuma ya hiyo mifumo. Mfumo wote unaouona duniani lazima utafute kujua nyuma ya mfumo huo kuna nini. Hakuna mfumo unaoweza kuwa na nguvu ya kusimamia maisha ya watu kama nyuma hakuna roho. Unisikilize kwa makini. Ndio maana hata wale wanaofanya siasa wanaelewa wanasiasa. Kuna vitu vinaitwa itikadi za katibu. Itikadi za nini? Itikadi za chama. Itikadi za chama maana yake ni imani ya chama. Wewe una imani ya Yesu Kristo. Ukiwa mwanachama wa Chadema, CCM, AIC, lazima AICT, ACT, lazima uwe na imani ya hicho chama. Hiyo inaitwa itikadi. Sawa? Na ile imani ya chama, nafikiri kuna hadi viapo huwa vinatokea. Hasa kama mtu anataka kupewa ngazi fulani kwenye chama. Kuna viapo vinatokea. Ni imani. Sasa ukisikia tu neno imani, maana yake ili hicho chama kiende lazima kitengeneze mfumo. Sasa inategemea hao viongozi wanaosimamia hicho chama. Wanapotengeneza mfumo wa kusimamia chama, nyuma ya huo mfumo kutakuwa nani? Mungu au shetani. Na kwa taarifa yako, hakuna chama chochote kisichokuwa na mfumo na hakuna chama chochote kisichokuwa na madhabahu. Kwa sababu ili kiwe na nguvu na influence, kiteke mioyo ya watu, lazima kiwe na nguvu pia ya rohoni. Mnanielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Mwalimu, kwa nini unatueleza haya yote? Unajua naongea kwa utaratibu sana. Ukinielewa huku utapata shida huko mbele tunakokwenda. Hautapata shida. Amen, watu wa Mungu. Hautapata nini? Hautapata shida. Kwa nini nimekusomea kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2? Kukuonyesha anaposema msifuatishe namna ya dunia hii, hakuwa anaichukia dunia. Shida yake ni ipi? Kwenye hii dunia kuna roho. Roho ambayo ilitangulia baada ya mwanadamu kuanguka, mtu wa kwanza kuanguka katika dhambi. Kuna roho ikapata nafasi ya kumiliki dunia. Na ilipopata hiyo nafasi, kila mfumo ambao unaanzia duniani Mifumo yote ya kimungu aliyokuwa ameiweka duniani ika collapse. Kwa hiyo kila mfumo, naposema ika collapse maana yake ikaanguka. Kila mfumo unaoanzia duniani lazima uwe kinyume na Mungu aliyeiumba hiyo dunia. Na ili huo mfumo uwe na nguvu, lazima kuwe na roho nyuma yake. Inaitwa roho ya dunia. Mwambie jirani yako, inaitwa roho ya dunia. Na ndio maana jana nikakueleza, hata kama unasikia msukumo wa kwenda saluni, hasa nyinyi wanawake, kwenda saluni, unasikia msukumo wa kwenda saluni, huo msukumo ni nani kaweka? Ndio swali la kwanza lazima liweko moyoni mwako. Nani kaweka huo msukumo wa kwenda saluni? Kupendeza sio vibaya, sijasema msipendeze. Ninachouliza, nani kakupa huo msukumo wa kwenda saluni na aina ya saluni unayokwenda? Na kwa sababu ya kutokuwa makini, hasa watoto wa Mungu, unaingia saluni na umeona labda binti mwenzako au mama mwenzako amependeza, amesuka nywele mfano, si ndio? Huwa muulizani umesuka wapi? Nataka niwaulize swali. Amuulizani umesuka wapi? Huwa mnaulizana, amuulizani? Akisha kujibu unafanyaje? Unamuulizaga Mungu au unaenda? Unajua yule anaenda kusuka zile nywele ameokoka hajaokoka? Na saa nyingine hajaokoka, si ndio? Ili apate wateja hiyo biashara yake anategemea madhabahu gani? Anategemea madhabahu gani? Kwa nini mpaka uone nywele wa kila mtu aanze kusema yani fulani anasuka vizuri? Unafikiri ni ufundi tu wa kawaida au kuna madhabahu nyuma yake inayomsupport huyo mtu? Umewahi kujiuliza kama huyu anayesuka nywele ameenda kwenye madhabahu za kiganga, ametoa na kafara na nini ili aweke wakfu mikono yake inayotumika kushika vichwa vya watu, alafu na wewe umeokoka unaenda kuweka kichwa chako, ile mikono iliyopita kwenye madhabahu za kiganga ishike kichwa chako, wewe utakuwa na akili sawa? Kesho na kesho kutwa unakuja hapa unasema mwalimu niombee. Nikuombee nini? Yaani sijielewi elewi tu. Ujielewi nini? Kichwa changu ni kizito. Sijielewi elewi tu, napoteza kumbukumbu. Sijielewi elewi tu, nimefanya hivi. Unasahau kwamba ulipoona zile nywele mwenzako amesuka na ule msukumo ulioupata kwenda kusuka haukutoka kwa Roho Mtakatifu, au kwenda kutengeneza hiyo saluni uliyoenda haukutoka kwa Roho Mtakatifu. Ungemsikiliza Roho Mtakatifu angekwambia sawa, unatakiwa kupendeza, lakini usiende ile saluni, nenda saluni ile. Usiende kwa yule akusuke, nenda kwa yule mwingine. Kwa nini angekuzuia? Kwa sababu yeye anajua kilichofichika. Haleluya. Mwambie jirani yako umepona hapo wewe. Anasemaje? Anasemaje? Pona. Bwana Yesu asifiwe. Amepona. Ndio maana nataka nikwambie ukweli. Nilikwambia toka mwanzo, moja ya vitu adui hapendi ni kuona mtu ana nguvu za Mungu ndani yake. Anaweza asikuzuie saa nyingine hata kupiga piga kelele za kuomba, lakini atakuzuia kuomba jinsi ipasavyo. Utaomba, lakini atakuzuia kuomba jinsi ipasavyo. Atakuzuia kuhakikisha nguvu za Mungu hazikai ndani yako, kwa sababu zikikaa ndani yako ni kama moto. Zile nguvu, yale mafuta huwa yanabadilisha maisha ya mtu, hawi vile alivyokuwa. Kwa nini atakuzuia? Atatumia njia nyingi na anatumia mifumo ya dunia hii. Ukiona una matamanio mengi ya dunia hii, ngoja nikwambie, mimi najua saa nyingine nakutana na vijana na mabinti, anakwambia yani mwalimu, yani naona kama kuna vitu ninavikosa. Unamuuliza kwa nini unakosa? Sema yani Yesu asingeniokoa mapema, angesubiria subiria kwanza nionje vitu vya duniani afu ndiye aje aniokoe.
Unamuuliza kwani, akwambia kuna vitu vinanipita duniani huko. Yaani walioko duniani wanaenjoy sana, mimi navikosa. Umeona huyu? Yaani huyu kwanza sio tu ana shida ya akili, lakini fikra zake zimetiwa giza. Yaani sio kwamba ana shida ya akili, ni afadhali angekuwa na shida ya akili. Ukiwa na shida ya akili kuna hodi za kukusaidia, lakini fikra zake zimetiwa giza. Wewe unafikiri yale matamanio, anafikiri yale matamanio ni ya kwake, kumbe ni roho ya dunia. Roho ya dunia hiyo. Kwa hiyo inatengeneza mifumo. Sasa inaposimamia ile mifumo, wale wote wanaomezwa na hiyo mifumo, cha kwanza hawawezi kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Lakini cha pili, fahamu zao haziwezi kuwa sawa. Mambo yanayohusu Mungu kwao yatakuwa ni upuuzi. Hawawezi kumjua Mungu ipasavyo, kwa sababu ile mifumo itakuwa inawabana. Mifumo ya dunia ikishika maisha yako, kwanza utaona wokovu ni mzigo mzito sana. Hauwezi kufurahia wokovu. Lakini jambo la tatu, utafishwa nguvu za kiroho. Mifumo ya dunia inaposhika maisha yako, lazima nguvu za rohoni zifishwe. Kwa hiyo unapoona nguvu za rohoni huna, cha kwanza kucheki, hivi mimi ninaenendaje? Mawazo yangu ninawazaje? Kitu gani kinanisukuma kufanya ninayoyafanya? Kwa sababu unaweza ukawepo hata kanisani, lakini the way unavyofanya ukiwepo kanisani, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mtumishi, ni mhubiri, ni mchungaji, ni askofu, ni mwimbaji, ni muombaji, ni mhudumu wa madhabahu. The way unavyofanya, vile unavyotenda, kinachokusukuma unakuta sio mifumo ya mbinguni, bali ni mifumo ya dunia hii. Na ndio maana watu wa namna hiyo, dalili mojawapo utakayojijua ni ipi? Ni rahisi kukata tamaa kwenye kumtumikia Mungu. Akikutana na mabaya analalamika sana. Akizalauliwa anachukia sana, anachukia sana. Na ni rahisi kuwachukia watu wanaomdharau, kwa sababu mifumo ya duniani inahitaji heshima sana. Mtu akikaa kwenye ule mfumo anataka kuheshimiwa kwenye kila eneo, aheshimiwe. Sasa akiingia kanisani na ile mifumo ya dunia imemshika, atakuwa anajisikia vibaya sana. Kwa sababu saa nyingine anaweza akafanya kitu kizuri na hakuna anayetambua kwamba amefanya kitu kizuri. Sasa moyo wake utapata shida, kwa nini hakuna anayetambua wala kunipa heshima kwamba na mimi nipo hapa nimefanya kitu kizuri? Na hasa ikitokea kila unachofanya watu wanakupinga, ndio unakata tamaa kabisa, unakasirika. Naacha hili kanisa, naondoka. Hawatambui huduma yangu, hawatambui kwamba mimi ni nani, kwa hiyo naondoka. Na unaondoka kwa kiburi sana. Kumbe shida yako ni mifumo ya duniani. Mifumo ya dunia ndio inayofanya kanisa ligombane gombane. Ukikuta watu wanagombana, hakuna kingine chochote, mifumo ya dunia imeingia. Kwa sababu mifumo ya mbinguni ni amani. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana ukaelewa hili. Mungu anaposhughulika na sisi katika utu wetu wa ndani, anapotufanya upya, ile process, ule mchakato wa kufanya upya, lazima atahakikisha anaua ile mifumo ya dunia iliyoko ndani yako. Na akishaua mifumo ya dunia, lugha inabadilika. Lugha unayoongea mdomoni inabadilika, mitazamo yako ina change. Kuna namna unaanza kuenenda ni tofauti na ulivyokuwa unaenenda mwanzo. Haleluya. Haya, nilikusomea kile kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Anaposema basi Nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Msienende kama mataifa. Maana yake anasema msiwe na mwenendo wa mataifa. Amen, amen. Kwa nini anasema hivi? Wale mataifa wanaenenda vile kwa sababu kuna mifumo ya wa mataifa. Yaani hata kama wote mmezaliwa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, ile kwamba umeokoka, mifumo yako haitaki kufanana na mifumo ya watu waliozaliwa pamoja ambao hawajaokoka. Kwa sababu ikifanana, maana yake wewe hauna utofauti na wao. Na kama hauna utofauti na wao, utapata shida sana. Na kuna wakati unaweza ukataka usifanane nao, lakini mifumo itakulazimisha. Ngoja nizungumze hapa unisikilize. Kwa mfano, hujawahi kuona kwenye familia kuna watu wengine wameokoka na wengine hawajaokoka, lakini wakishaanza kuongea unakuta ile toni walio nayo inafanana. Nikisema toni mnanielewa? Yaani namna wanavyoongea wanafanana. Hujawahi kuona kitu cha namna hiyo? Au huyu anatukana na huyu aliyeokoka anatukana, huyu ambaye hajaokoka anapiga mke na huyu ambaye ameokoka anapiga mke, lakini huyu anadai ameokoka. Kitu gani kinakuwa kimemkamata sasa? Je, hajaokoka? Hapana, ameokoka. Kwa nini sasa tabia tunazoziona kwa ndugu zake tunaiona na kwake pia? Kwa sababu kuna mfumo. Mfumo unaweza kupitisha aina fulani ya tabia, aina fulani ya maisha. Unisikilize. Mfumo wa kimaskini kwenye familia, kwenye ukoo, haijalishi wewe umeokoka, unaweza ukajikuta na unatembea kwenye mfumo ule ule wa kimaskini, japokuwa una Mungu aliye hai. Oh, ngoja niwape mfano hapa vizuri. Hujaona kwenye familia huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu ambaye hajaokoka anapata shida. Anapata shida gani? Anapata shida ya umaskini. Na huyu ambaye pia ameokoka anapata shida ile ile. Tena maisha yao yanakuwa yanafanana, vitu wakivianzisha vinauawa. Huyu ambaye hajaokoka anadai kwamba yani familia yetu hakuna mtu anayedumu. Kwa mfano, ngoja niende mbali kidogo. Mtu ambaye hajaokoka akiolewa anaachika kwenye hiyo familia. Unakuta na mtu aliyeokoka akiolewa anafanya nini? Hamjaona mambo haya? Na hata yule ambaye bado hajaachika anaona dalili za kuachika. Kwa nini? Kwa sababu ndoa yake imeshakuwa ndoana tayari. Mtu akiwa na nguvu kama hivi ni kijana, anafanikiwa sana, anafanikiwa sana. Akifika kwenye umri wa uzee, hadi vile alivyokuwa amevinunua vyote anaviuza. Mfumo unagoma kwamba hutazeeka na mali wala hutalisisha kizazi chako. Kwa mfumo unakuwa unakataa. Mwambie jirani yako, unaelewa? Anasemaje? Hivi ninavyoongea taratibu ndio vinaingia ndani yako na unielewe, nakwambia. Sababu shetani asingependa uelewe haya. Unaweza ukaokoka kabisa. Hivi kwa mfano, tukikufungia humu ndani, si utakuwa na uwezo wa kutembea? Si ndio? Unakuwa na uwezo wa kutembea humu ndani, si sawa? Tukakufungia humu ndani, au fikiria umezaliwa wewe ni mtoto, ukawa unakulia humu ndani mpaka ukawa mtu mzima, uko humu ndani. Alafu tukakuuliza ukiwa humu ndani kwamba wewe mama, hivi Dar es Salaam ikoje? Unaweza ukatuelezea? Au tukauliza tu hivi kule DTH kukoje? Unaweza ukatuelezea? Kwa nini huwezi kutuelezea?
Umaskini, fikra zako zitajengwaje? Utakachojua tu kwamba kuna mapambo, kuna mimbala, kuna madhabahu, kuna nini. Kwa akili yako itaishia humu. Hata kwamba kuna lami kule barabarani huwezi kujua. Hata kwamba kuna nini kule. Ndivyo mifumo ilivyo. Mifumo ikimfungia mtu, haijalishi ananena kwa lugha ameokoka, kuna hadi ufahamu wake unabaki wa mahali pamoja. Kuna vitu hataweza kuviona wala kuvijua, na kwa sababu hataviona wala kuvijua, hawezi kuishi maisha nje ya mfumo alionao. Ili aishi nje ya mfumo, lazima Bwana amtoe kwenye mfumo. Mnanielewa? Lazima Bwana afanye nini? Amtoe kwenye mfumo. Na Mungu anapokutoa kwenye mfumo, mpaka wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza mara mbili mbili, hivi akili yangu iko sawa? Kwa sababu saa hiyo hauopaleti wala hauenendi kwa jinsi ya kawaida, unaenda kinyume na mifumo, na lugha yako inaanza kwenda kinyume na mifumo. Hiki ninachokueleza mtu wa Mungu ni kitu ambacho kinaamua hatima ya maisha, kinaamua aina ya mabadiliko unayotakiwa kuwa nayo kwenye maisha yako. Hasa unisikilize. Ukisoma kwenye Biblia yako, hapa nimekuonyesha mifumo ya mataifa. Maana yake mataifa leo tunaweza tukasema watu ambao hawajaokoka, lakini kipindi kile mataifa walikuwa ni mataifa mengine. Na ukiangalia hapa chini utaona kuna mifumo mingine inaitwa mifumo ya maisha ya zamani. Ndio maana nasema mwenendo wa kwanza, utu wa zamani, mstari wa 22. Maisha ya zamani ni yapi? Yale ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Unisikilize, hata kama roho imeokoka, lakini kuna kuwaga na mfumo ambao ulikuwa nao kabla hujafanya nini? Hujaokoka. Ngoja nikueleze kwa mfano. Kwa mfano, ulikuwa umezoea kwenye simu yako unatuma message za mapenzi, sawa? Mnanisikia? Mapenzi, mapenzi, mjanja mjanja, yani una ndoa lakini mjanja mjanja. Una ndoa lakini una kahuni, sawa? Unatuma message za mapenzi mapenzi. Sasa ukiokoka usije ukafikiri utaacha kutuma message za mapenzi. Ngoja nikueleze kitu. Kwa mfano, ulikuwa hujaokoka, wewe ni shabiki wa Simba mpaka unaumia kama katibu wangu alivyokuwa shabiki wa Simba. Katibu, ulipookoka uliacha kuwa shabiki wa Simba? Kabla hujaokoka ulikuwa shabiki wa Simba. Siku ile umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliacha kuwa shabiki wa Simba? Siku ile ile uliacha. Tena si uliendelea zaidi. Kwa sababu ni mfumo. Yaani ananena kwa lugha rababababa. Akiona Simba inacheza anaenda kukaa namna hii, alafu anarudi anaumia, anasahau hata kuomba. Ilikuwa ulikuwa unaweza kuomba Simba ikifunga. Anaumia kabisa. Anakuna hadi kichwa, Simba moyo unauma. Sasa ule ni mfumo. Kwa hiyo ungemkuta ungesema huyu mtu hajaokoka. Hivi mtu aliyeokoka anawezaje akawa anabishana? Ulikuwa ubishana. Anabishana sana na ameokoka. Na vipi kwenye kubishana mambo ya mpira? Si lazima uongeze na uongo ili hoja yako itetewe. Sasa unaona anavyoniambia mara mbili. Wengine hamjashabikia mpira ndio maana mnacheka. Yaani ni mtumishi kabisa, anaongeza na uongo ili lengo tu pointi yake ikubaliwe. Sasa ukiniuliza huyu mtu hajaokoka, ameokoka, lakini kuna mfumo wa maisha ya zamani haujafa. Haujafa. Wewe unafikiri kwa nini zamani mtu alikuwa akiokoka? Msisitizo nambari 1 ni afundishwe neno la Mungu kwa bidii na kuombewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Unajua ni kwa nini? Lile neno la Mungu Liingize taarifa mpya kwenye moyo wake, liingie kwenye moyo likachome matakataka. Roho yake imeokoka, lakini nafsi yake bado inakumbuka gesti na vitanda vya gesti. Akiingia kwenye maombi akisema Baba, anaiona gesti hii hapa, lakini roho imeokoka. Akifunika macho akisema Baba, anaona mabinti hawa hapa au wanawake hawa, lakini roho imeokoka. Sasa angalia adui anachofanya. Huyu mtu asipojua kwamba anatakiwa kuendelea kufanywa upya, ni rahisi adui kuja kumwambia kwamba wewe bado hukuokoka, wewe ni mwenye dhambi tu, kwani kuna shida gani? Maana yake kitu gani hakijafanywa upya? Nafsi yake haijafanywa upya. Kwa hiyo akifunika macho namna hii, Baba, Baba, kuna vitu vinatembea anaviona, yale ni maisha ya zamani unamuona. Ndio maana Paulo alisema na yasahau yaliyofanya nini, alafu akasema nakaza mwendo kufanya nini? Kuyachuchumilia yajayo. Kwa nini hayasahau yaliyopita? Kwa sababu yaliyopita yanaweza kumwekea kitanzi, yanaweza kumwekea ukuta. Ndio maana kuna watu hapa wana ngome ndani yao ambazo zimewawekea ukuta wasimuone Bwana ndani yao. Oh my God, kuna mtu ananielewa? Ningekupa mfano. Biblia inasema Matendo sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 28. Nisikilize vizuri sasa. Kama umenisikiliza kwa utaratibu huku nyuma, huku tunakwenda kumalizia, nisikilize vizuri sana. Kwa sababu watu wanalizika tu. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeokoka, nampenda. We, kuna kufanywa upya. Unaweza ukabaki na jina la kuokoka na usimuone Mungu kwenye maisha yako. Kuokoka ni hatua ya awali, ni hatua ya kwanza. Mtu amepokea imani. Badiliko ni process, ni mchakato. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Biblia inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Sema hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Sasa usikilize. Katika mji ule akawashangaza. Huo mji ni mji gani? Mji wa Samaria. Akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Unaelewa maana ya kumsikiliza? Maana yake wakamheshimu. Alikuwa akizungumza jambo, kila mtu anapiga goti, anasema tuko hapa kukusikiliza. Anapewa heshima. Unanielewa vizuri? Sasa angalia, anasema lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Mstari wa 13 ni wa muhimu, usikilize. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Maana yake walikuwa wamebatizwa lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Sasa angalia, anasema kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni mimi uwezo huu na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nao, Kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako, fikra hii ya moyo wako, fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simon akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo hayo mliyosema hata Mungu. Mmesikia hii sentensi vizuri? Sasa ngoja mnisikilize hapa ninachotaka kuambia. Huyu ndugu amesikia habari za Filipo. Kabla ya kusikia Injili alikuwa mchawi, na uchawi wake ulimfanya awe maarufu. Sema awe maarufu. Na akaheshimika, akawa anaimbwa mji mzima kwamba yule ndugu ni uweza wa Mungu tokao juu. Kwa hiyo akawa mtu mkuu, kuanzia wazee mpaka watoto wanamheshimu kwa sababu ya vitu alivyokuwa akivifanya kwa uchawi wake. Kwa hiyo kuanzia mzee hadi mdogo wakamsikiliza. Sasa angalia, Injili ilipoingia, wakati Filipo anahubiri Injili, wanawake na wanaume wakaamini. Na Simeoni alipoiona miujiza na ishara zinazotendeka, na yeye akafanya nini? Akaamini. Biblia inasema hakuishia tu kuamini, akabatizwa. Na alipobatizwa, nampenda huyu Simoni, alipobatizwa aliacha mambo yake yote ya uchawi, akasema ngoja niambatane na nani? Na Filipo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine akaongoka, akatoka kwenye msimamo wa kutegemea nguvu za giza, akaingia kwenye msimamo mpya wa kumhubiri Kristo. Lakini pamoja na kuungana na timu ya Filipo, unisikilize, huyu Simeoni tunakuja kugundua bado alikuwa hajabadilishwa mtu wa ndani, hajafanywa upya. Amebatizwa, ameamini, lakini mchakato wa kufanywa upya bado ulikuwa hujaanza kuendelea ndani ya Simeoni. Ndio maana wakati wakina Petro na Yohana wanakuja, wanawaombea watu, wanajaa Roho Mtakatifu. Unajua yeye alikuwa amekaa pembeni, ni kama hivi amekaa hivi, anaangalia kinachoendelea. Unasema mwalimu, inawezekana nini? Si Biblia inasema akaona watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume. Akaona, maana yake yeye hakuwa na haja ya kupewa, hakuwa na haja ya kupokea nani? Roho Mtakatifu. Yeye alikuwa na haja ya kuhudumia wengine, sio haja ya kupokea Roho Mtakatifu. Na asijue kwamba yeye mwenyewe ana shida, anamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Sasa Biblia inasemaje? Wakati wanapokea Roho Mtakatifu, Simoni akasema hivi, jamani, chukueni hizi fedha wazee wangu, na mimi nataka mnipe uwezo ili nikimwombea mtu apokee Roho Mtakatifu. Unaiona hiyo kauli? Mwalimu, kitu gani kilikuwepo hapo? Kumbuka, huyu mtu alikuwa maarufu, alikuwa anasikilizwa. Baada ya kuokoka, ule uwezo wa kichawi haupo tena, si ndio? Maana yake hasikilizwi, ile heshima haipo tena. Sasa anarejeshaje ile heshima? Maana yake moyo wake ulikuwa umeharibiwa na yale matukuzo, kuheshimiwa. Anataka tena apate uwezo wa kuombea watu wapokee Roho Mtakatifu ili awe anaheshimiwa. Asijue kwamba kanuni ya ufalme wa Mungu na kanuni ya ufalme wa giza alikotoka ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo alipojaribu kutoa pesa, maana yake nini? Anajaribu kuonga ili apate kile kitu. Hivi kitu ambacho unajaribu kutoa fedha, unataka kukitumia kwa ajili ya nini? Si kwa ajili yako binafsi. Nataka niulize swali. Huduma Mungu akimpa mtu, huwa anampa kwa ajili yake binafsi? Nawauliza, anampa kwa ajili yake binafsi? Anampa kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hata upewe kitu kikubwa namna gani, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu na watu wake. Sasa Simoni anataka huo uwezo kwa ajili yake, na ndio maana anasema ili kila ninayemwekea mikono afanye nini? Apokee. Sasa angalia Petro, kwa sababu wale wazee walikuwa na Roho Mtakatifu, wamejaa Roho Mtakatifu, Macho yao yamefunguka. Ukiongea jambo hakuoni tu mdomoni unavyoongea, anaona mpaka moyoni kinachosababisha uongee unavyoongea. Kwa hiyo wakati anaongea, Petro anamcheki namna hii, anaona ndani yake kuna uovu. Uovu uko wapi? Sio kwenye roho yake. Roho yake imeokoka. Uovu umebaki kwenye moyo wake. Uovu ni kitu gani? Mfumo, dhambi iliyotengeneza system. Dhambi iliyotengeneza ni dhambi iliyotengeneza system. Ukisikia mtu anasema uovu, ndio maana uovu unaweza ukahama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Maana yake ni dhambi iliyotengeneza mfumo ndani ya mtu, ndio inaitwa uovu. Kwa sababu mwingine uongo ni dhambi, mwingine uongo ni uovu. Maana yake uongo umetengeneza system ndani yake. Sasa mtu wa namna hii akiokoka, roho yake inaokoka, lakini moyo wake hauwezi kuwa mnyoofu. Kwa nini hawi mnyoofu? Kwa sababu kuna mfumo. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunakuwa na mfumo ndani yake, mfumo ambao umebeba maisha ya zamani. Ndio maana kwenye hii tuliyosoma Waefeso anazungumzia, anasema hivi, msienende kwa mwenendo wenu wa kwanza. Maana yake msiwe na mfumo wa zamani, wa maisha ya zamani. Tena anasema ule utu wa kale. Maana yake kuna mfumo wa maisha ya zamani. Unakaaga wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo roho yako imeokoka, lakini mfumo wa maisha ya zamani unaweza ukaendelea kufuatilia maisha yako na kukukamata usiwe vile ulivyotakiwa kuwa. Ndio maana unamuona huyu Simon hakupokea Roho Mtakatifu. Angalia Petro anachomshauri, katubie uovu huu na kuona huu katika kifungo cha uovu. Katubie fikra hii, fikra hii, fikra inakaa wapi? Ndio kule kwenye Warumi 12 anaposema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Maana yake Simon alichokuwa anahitajika ni kufanywa upya nia yake, fikra yake, fikra zake zifanywe upya. Roho yake ilikuwa imeokoka, lakini fikra hazijafanywa upya. Ndio maana mnamko watu hapa mmeokoka, lakini kuna mapicha mabaya ya maisha mabaya kwenye mioyo yenu. Hata ukikaa peke yako hivi, kuna fikra za uasi na uovu ndani yako, lakini umeokoka. Tukiambia tuombe hapa, unaomba kwa mzigo kabisa, katika jina la Yesu, mimi ni mwanao Bwana, niko hapa. Hey. Lakini fikra zimejaa madubwashi, madubu. Kwa nini? Kwa sababu zimekamatwa na mfumo. Haleluya, haleluya. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi, unaelewa kweli? Anasemaje? Anasemaje? Unaweza ukawa hadi mhubiri mkubwa, lakini mfumo ukakukamata. Mimi nakueleza. Unaweza ukawa mwimbaji mkubwa, lakini mfumo ukafanya nini? Ukaukamata. Kwa pale anapozungumza juu ya maisha ya zamani ni mfumo. Mpaka hapa nimekutajia mifumo mingapi? Hapa nimekuelezea mifumo mingapi? Mitatu. Nimeeleza mfumo wa dunia, nimeeleza mfumo wa mataifa, si ndio? Msienende kama wa mataifa waene. Lakini nimeeleza mfumo wa maisha ya zamani kabla ya kuokoka. Imekuwa mitatu, miwili. Umenielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa maisha ya zamani kabla ya kufanya nini? Ya kuokoka. Lakini kuna mifumo. Mfumo mwingine ambao ni mbaya pia sana. Nilikwambia, nilikusomea kwenye Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, si ndio? Nikasema ni mfumo wa uasi, mfumo wa dhambi. Mfumo wa dhambi ni mbaya kuliko unavyofikiri. Mfumo wa dhambi ni mbaya. Yaani kuna watu, kuna aina ya dhambi hawawezi kuziacha.
hata kama hawazipendi, kwa sababu zimetengenezewa mfumo kwenye maisha yao. Mfumo wa dhambi ni mbaya kwa sababu unakufanya uwe mtumwa kabisa. Mimi nawaeleza, na mfumo wa dhambi umeleta mambo magumu sana duniani sasa, mambo mabaya mno. Mfumo wa dhambi. Wewe ukiona mwanaume na mwanaume wanatamaniana, yani mwanaume na mwanaume wanataka eti kuoana, mmoja awe mke mwingine awe mume, unaelewa? Sio kitu cha kawaida, ni mfumo wa dhambi, sio zinaa ya kawaida. Na ngoja niwaambie kitu kigumu zaidi. Dhambi inapokomaa, hasa kwa mfano dhambi ya uzinzi, watu wanafikiri tu unakufa, unakufa, unakufa kimwili. Maisha yanabadilika kabisa, unauawa kiroho na maroho yanakuja kusimamia. Ndio maana angalia dhambi ilipofikia leo, mpaka wanaume na wanawake walioolewa wanabadili maumbile yao, matumizi ya maumbile yao. Mlioa na kuolewa mnanielewa, mnabadili matumizi ya maumbile. Hasa watu wanafikiri ni kitu cha kawaida. Ukiwauliza mlijifunza wapi? Sio kwenye Biblia. Biblia imekemea kila kiungo kina matumizi yake. Lakini cheki wa Kristo waliooa na kuolewa, kaangalia, wamechange matumizi. Na kinachosikitisha saa hizi, wengine hata bado hawajaolewa wala kuoa, walisha change matumizi ya maumbile yao. Sasa ile ndio mifumo ya uasi ambayo inasimamiwa na maroho ya uasi. Na watu wanafikiri kawaida. Haya mambo ninayozungumza msije mkafikiri yako baani. Nazungumza yaliyoko kanisani. Oh, nazungumza yaliyoko kwa watumishi wa Mungu. Kama nazungumza yaliyoko kanisani ni kwa wapagani, nazungumza ya watumishi, waimbaji, wahubiri, walimu wa neno, waombaji, wote. Umeona mfumo wa dhambi ulivyo mbaya? Unaua mpaka fikra. Yaani mijitu inaishi kama mazombi. Umewahi kuona movie za mazombi wewe? Kama mazombi. Sasa unisikilize ninapomalizia. Nisikilize. Hiyo ni Waefeso 2:1. Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi mlizoziendea. Angalia lile neno mlizoziendea. Maana yake zile dhambi zilitengeneza mfumo ili tuhakikishe tunafuata. Lakini Waefeso 2:2 inazungumza kumfuata mfalme wa anga. Sema mfalme wa anga. Unanielewa? Maana yake ziko roho zinazotawala. Ili zile roho zitawale kwenye familia, kwenye koo, kwenye makabila, zinatengenezaga mfumo. System. Unaposikia kwa kumfuata mfalme wa anga, si umeona hilo neno? Kumfuata mfalme wa nani? Ili watu wamfuate huyo mfalme, lazima kuwe na system. Hakuna utawala unaweza kusimama kama hakuna system. System ni mfumo. Kwa hiyo zile roho huwa zinaweka mfumo, sema zinawekaga mfumo. Kwa hiyo zinaweza weka mfumo. Kuna roho zinazotawala familia, zinaweka mfumo kwenye familia za watu, na kuna roho zinazotawala koo tulizotokea, zinaweka mfumo. Sasa hizo roho zimetofautiana majina. Kuna maroho mengine yanaitwa maroho ya mizimu, unayofahamu? Umewahi? Wangapi wamesikia kitu inaitwa maroho ya mizimu? Unafahamu? Maroho ya mizimu huwa hayawezi kuitwa maroho ya mizimu. Ili yaitwe maroho ya mizimu, maana yake kuna mtu katika ukoo au kuna watu katika ukoo roho za mashetani ziliwaingia. Sawa, eh?
Zile roho za mashetani hawa watu wakazipa nafasi, wakazitengenezea madhabahu kuhakikisha zile roho zinatawala kwenye vizazi vyao. Sasa zile roho zikakubaliana na wao. Sasa zile roho, hawa watu wanapokuja kufa, tunawazika makaburini, zile roho zinabaki na picha za miili ya wale watu. Kwa zile roho zikitokea namna hii, unasikia mtu anasema nilimuona bibi leo amekuja kula na mimi chakula usingizini. Sio bibi, ni roho ambazo na hizo roho ndio zinaitwa roho za mizimu. Wanakuambia mizimu yetu inaitwa mizimu fulani, mizimu fulani, mizimu. Wewe unasikia tu yale majina, lakini hao majina waliotoa ni watu fulani waliingia makubaliano na shetani, kwa sababu zile roho zinaitwa roho za mizimu, lakini ni malaika, tunaita fallen angels, malaika walioanguka pamoja na shetani, ambao tunaita kwa lugha nyingine mapepo. Sasa yakishabadilika form, yakaingia kwenye miili ya watu, yakapewa kibali cha kumiliki familia na koo, alafu yakawa na uwezo wa kutumia sura za wanadamu katika ukoo husika, ndio yanageuka kuitwa roho za mizimu. Na ndio sababu unaweza kumuona babu yako wa miaka mingi aliyekufa. Hasa na zile roho huwa zinafuata damu ya familia, hasiendi kwingine. Kama ambavyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufuatilia damu ya familia kizazi baada ya kizazi. Angalia Mungu anavyomfuatilia Isaka, anamfuatilia Yakobo. Alikuwa anafuatilia nini? Damu ya familia. Ndio maana hata akitokea mwingine hapo akazaliwa kwenye ile familia, lakini hajapita kwenye ile kizazi. Kwa mfano, hujawahi kuona mnaweza kukaa kwenye familia hivi, kuna binti kwenye hiyo familia ameolewa kwenye ndoa, labda mdogo wangu ameoa mwanamke, yule mwanamke akaenda akapata mimba nje ya ndoa, akazaa yule mtoto. Yule mtoto haathiriki na zile roho za mizimu, kwa sababu zinafuata damu ya familia. Sasa zile ni tofauti na maroho ya miungu. Zile zinafuata damu ya familia. Maroho ya miungu hayafuati damu ya familia, yenyewe yanafuata madhabahu na washirika wa hiyo madhabahu. Kwa hiyo hata kama ukajiingiza umeoa kwenye huo ukoo, ukasema na mimi ni sehemu ya huo ukoo, ukatoa na zile mahali, sehemu ya mali yako ikaenda kupelekwa kwenye zile madhabahu, na wewe umeshakuwa mshirika wa madhabahu hiyo ya miungu. Haya. Kuna mtu ananielewa? Hasa zile roho huwa zinatengeneza system. Sema system. Zinatengeneza mfumo. Na ndio maana roho nyingine zinaitwa roho za kifalme kwa mujibu wa maandiko. Roho za kifalme. Ukisikia roho za kifalme, maana yake ni roho zinazotawala, zinaweka sheria, zinaweka utaratibu, zinaweka mifumo. Haiwezi kuitwa roho ya kifalme kama haijaweka mfumo. Mungu anapokuokoa wewe, umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, process ukairuhusu kule ndani, ukamruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukufanya upya. Moja ya vitu anaanza kupambana navyo kwenye ulimwengu wa roho ni mifumo. Kwa hiyo muona mifumo ilivyo, atahakikisha mifumo ya dunia haipati nafasi ndani yako. Atahakikisha mifumo ya dhambi inaondolewa kabisa. Ndio maana Roho Mtakatifu huwa anatakasa. Haleluya. Kwa nini anatakasa? Maana yake anaondoa uchafu. Ndio maana Roho Mtakatifu huwa anasababisha mito ya maji ndani yako. Ile mito ya maji kazi yake nini? Kuleta uzima. Lakini kazi nyingine nini? Kukuosha. Anaua ile nguvu ya dhambi, anaua ile mifumo ya dhambi, anafisha. Ndio maana unasikia mtu anakwambia nilipo mwalimu, Nilipojazwa tu Roho Mtakatifu, ni kama kuna kitu kilifunguka ndani yangu. Maana yake ni Roho Mtakatifu ameua system fulani. Muda hautoshi, ningekueleza. Kuna mifumo mingine imejengewa kwenye huo mwili ulionao, mwili huo uliovaa. Ndio maana Roho Mtakatifu ili aweze kuua hii mifumo, anachofanya anafisha matendo ya mwili. Kuyafisha maana yake anayaua. Ulikuwa na hasira, anaua hasira. Ulikuwa mwizi mwizi, anaua kiu ya kuiba, anaua ile dhambi ya wizi, anaiondoa. Miguu yako ilikuwa nyepesi kwenda kuzini, anaua hiyo kitu, anaiondoa. Nani anaua? Roho Mtakatifu. Sasa anapofanya hivyo, maana yake anakuondoa kwenye system, anakuondoa kwenye mifumo. Ndio maana leo tuna watu wengi wanasali makanisani, lakini mifumo hawajaondokana nayo, hawajaondoka. Na wengine sio kwamba hata wanaipenda. Kwa mfano mifumo ya giza, hata usipoipenda, lakini ile kwamba ipo, lazima ikubane, lazima itakubana tu, itakubana. Sasa unisikilize, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Fungua Biblia yako. Mwanzo, fungua Biblia yako. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Umeshapata? Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Umeiona? Umeiona mtumishi wa Mungu? Angalia neno la Mungu linavyosema. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Haleluya. Bwana anamtokea Abraham, anamwambia toka wewe. Umeona hiyo sentensi? Umeiona hiyo sentensi? Akamwambia Abraham, toka wewe, toka wewe. Nitoke niende wapi? Amwambia toka, na anamwambia maeneo anayotakiwa kutoka. Anasema hivi, toka wewe katika nchi yako, sema nchi yako. Alafu anasema na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Haleluya. Alafu anasema uende mpaka nchi nitakayo onyesha. Alafu anapomaliza hivyo anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe baraka. Sasa swali lako, swali langu. Wewe Mungu umeumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi umeziumba wewe. Dunia nzima hii ni ya kwako. Ni mali yako uliiumba. Kitu gani kinaweza kukuzuia wewe Mungu wakati mpaka kuzimu upo? Kitu gani kinaweza kukuzuia wakati kila mahali upo wewe ni Mungu unayeweza? Si tunaimba hapa ni Mungu anayeweza, si ndio? Jamani, Mungu kuna neno anashindwa? Si tumeimba hapa kuna neno anashindwa? Ni Mungu anayeweza. Sasa swali lako na swali langu ni hili: kwa nini umwambie Ibrahim toka wewe? Tena unamwambia toka wewe. Unaelewa maana yake? Ana identify. Yaani kama akikwambia toka, utaanza kusema ah, Mungu niliwaambia wenzangu tutoke, wakasema tusiondoke kwanza. Anasema wewe, wewe Abraham, toka wewe. Alafu anasema toka wewe wapi? Toka wapi? Toka wewe katika nchi yako. Nchi yako. Anazungumza nini? Ardhi, si ndio? Toka wewe katika nchi yako. Anazungumza nini? Ardhi ya mahali alipokuwa anaishi, mahali alipozaliwa, nchi yako, mahali ambapo nchi inatambua kwamba wewe ulizaliwa hapa. Alafu anamwambia toka wewe. Alafu anasema sio katika nchi yako tu, lakini na jamaa.
Jamaa zako ni nini? Jamaa zako ni ukoo au kabila, si ndio? Katika ukoo wako. Sasa swali ningekuuliza, wewe ungekuwa ndio Mungu anakuambia hivyo, ungemuuliza swali gani? Katika ukoo wako utoke. Alafu hakuishia hapo, anasema na katika nyumba ya baba, maana yake katika familia yako, si ndio? Nyumba ya baba yako utoke. Vipengele vitatu. Alafu anasema nami nitakuonyesha nchi, uende katika nchi nitakayo. Maana yake hajamuonyesha. Yaani Mungu anataka atoke kwanza, ila hajamuonyesha anakotakiwa kwenda. Alafu anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Jambo lingine analosema, anasema nami nitalikuza jina na kukubariki. Mungu, wewe ni Mungu wa baraka, si unibariki hapa hapa. Mungu alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta nini? Fungua kitabu cha Joshua. Joshua sura ya 24. Fungua kitabu cha Joshua sura ya 24. Fungua Joshua sura ya 24. 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Mpaka ule wa tatu, wa kwanza mpaka wa tatu. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu. Sema Shekemu. Akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Sema wakaitumikia miungu mingine. Hasemi Nahori peke yake aliitumikia, anazungumza Nahori pamoja na familia yake, ambaye na mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Tera, pamoja na familia yake ambaye na mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa nani? Abraham. Maana yake na Abraham anazaliwa kwenye nyumba inayotumikia miungu. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Sasa angalia, anasema nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Nikamtwaa Ibrahim, nikamtwaa Ibrahim. Usisahau baba zenu hapo zamani walikuwa ng'ambo ya mto wakiwa wanatumikia miungu mingine, wanatumikia miungu mingine. Maana yake wanafanya ibada kwa miungu mingine, wanaisujudia miungu mingine, wanaeneza utawala wa miungu mingine. Mungu anarudi anasema, mimi nikamtwaa Ibrahim, nikamtwaa Ibrahim, nikamtwaa Ibrahim. Alafu anasema nikamuongoza, nikampa Isaka, nikamtwaa Ibrahim, nikamtwaa. Kutoa maana yake si kukuchukua, kukutoa mahali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Inawezekana uliwahi kusikiliza, lakini sikiliza kwa ndani, ndani yako. Sikiliza. Biblia inasema hivi, inasema Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe. Kwenye Joshua anasema Bwana akamtoa Ibrahim. Huku anasema alimwambia toka, huku anasema alimwambia akamtoa. Amen, amen. Huku Biblia inatuambia alimtoa, huku inasema alimwambia toka, huku inasema inatuambia alimtoa. Uone hayo maneno. Mwanzo inasema toka, huku inasema alimtoa, alafu akamuongoza. Kumtoa maana yake ni kumchukua mtu. Umeona huyu ndugu amekaa hapa, namwambia nyanyuka, namchukua hivi, sawa sawa, si nimemchukua yeye, ajui nampeleka wapi, na kaa hivi. Kumuongoza maana yake nini? Natangulia mbele hivi, si ndio? Alafu yeye ananifuata, tunaenda sawa.
Alafu akamwonyesha nchi ya Kanaani. Alafu anagundua huyu anayemuongoza hana Isaka, akampa Isaka. Mnanielewa ninachosema? Hakumpa Isaka akiwa kule ng'ambo ya mto. Alimpa Isaka baada ya kumtwaa na kuanza kutembea naye na kumwonyesha nchi. Kule alikokuwa hakupewa Isaka mpaka alipobebwa kutoka kwenye ile nchi. Sasa unisikilize. Kwa nini Mungu asikupe Isaka pale ulipokaa? Kwa nini asikupe Isaka pale? Kwa nini asimpe Isaka pale? Kwa nini asimpe Isaka pale? Kwa sababu ya nini? Hapa alipokuwa amekaa hapa, kuna utawala mwingine alipokaa hapa. Huo utawala umetengeneza system, sema system. Umetengeneza mifumo, na huyu hapa ndani yake kuna nuru ameanza kuisikia. Kuna utawala umetengeneza mifumo, na ule utawala ukisikia kutumikia, unayemtumikia maana yake ndiye Bwana, maana yake ndiye mtawala, si ndio? Na huwezi kumtumikia kama hajatengeneza mifumo inayokuongoza wewe umtumikie. Kwa hiyo hapa anatumikia miungu mingine, anatumikia miungu mingine, lakini Mungu amempenda kutoka kwenye hii familia inayotumikia miungu mingine. Sasa huyu Mungu alipompenda huyu ndugu, anapomwangalia hapa, anataka abadilishe maisha yake huyu ndugu, amfanye kuwa baraka. Kabla ya kumfanya kuwa baraka, ambariki kwanza, alikuse jina lake, alafu amfanye kuwa baraka, ili yoyote anayembariki abarikiwe, anayemlaani atalaniwa. Sasa ili amfanye kuwa baraka, Mungu anakuja. Mungu sio kama shetani. Mungu hawezi kuja tu akasema sasa nyenyuka tunaenda. Mungu anakuja anamwambia Yosef, na anasema sikiliza, toka wewe hapa, toka wewe hapa, nikikubariki hapa hivi vyote hivi mimi sitapokea utukufu. Kwanza hutanijua, huwezi kunijua mimi, huwezi kunijua hapa, siwezi kukubariki. Kuna mifumo hapa mingine ambayo haisapoti vitu vyangu. Nisikilize, vitu vya Mungu haviwezi kutua mahali ambapo ufalme wake haupo, mahali ambapo ufalme wake haupo. Ukiona mapepo yanaachia watu, watu wanafunguliwa, maana yake ufalme wa Mungu umeshuka mahali pale. Jina la Yesu libarikiwe. Tunapozungumza ufalme wa Mungu, tunazungumza serikali ya mbinguni. Tunapozungumza serikali ya mbinguni, tunazungumza mifumo ya kiutawala ambayo inasimamiwa na Mungu aliye hai. Sasa ile mifumo inapokuwepo mahali, vitu vya kimungu vinafuata mifumo, vinafuata mahali ile mifumo ipo. Kwa hiyo Mungu anataka kufanya kitu kwa huyu ndugu. Mungu anataka ampe jina kubwa. Mungu anataka ambariki. Mungu anataka ampe Isaka. Mungu anataka ampe nchi. Mungu anataka ampe ulisi. Mungu anataka amfanye kuwa baraka ya mataifa. Anamfanyeje? Anagundua siwezi fanya chochote kwanza, lazima akubali huyu ambaye nataka nimbariki atoke kwenye hiyo mifumo. Haleluya! Ndio maana anamwambia sikiliza, toka wewe, toka wewe, toka wapi? Katika nchi yako. Nchi yako ni ipi? Hii uliozaliwa, hii nchi uliozaliwa, miungu inatawala. Kuna mifumo ya miungu. Kwa hiyo miungu na mimi hatuwezi kukaa pamoja. Mimi ni Mungu mwenye wivu, nikimiliki kitu nataka nimiliki mimi mwenyewe, kisiwepo na kingine. Haleluya. Biblia inasema akamtoa. Sasa alimtoa vipi? Huyu alipoambiwa toka akakubali. Alipokuwa anatoka hakuwa peke yake, Mungu akatokea. Ndio maana kwa mara ya kwanza unaona kwenye Joshua tunasema alikaa mahali panapoitwa Shekemu. Ukisoma Biblia yako mistari inayofuata hapo, Mungu alimtokea Ibrahim tena Ai, wakati Ibrahim anatembea analandalanda, ametoka kwa imani, akajenga madhabahu mahali panaitwa Shekemu, tena Bethel. Kwa nini anapata ufunuo Joshua? Kwa sababu alirudi kwenye madhabahu ya kwanza ambayo Mungu alimtokea Ibrahim. Na kwa sababu Mungu alimtokea Ibrahim kwenye ile madhabahu, Madhabahu ile ile ikampa ufunuo Joshua kujua mambo yaliyofanyika. Kumbuka wakati Mungu anamtokea Ibrahim, Joshua alikuwa hajazaliwa na hakuna kitabu kilichokuwa kimeandikwa wa Joshua alichotakiwa kukisoma kwamba Ibrahim alitokea wapi. Ukisoma kwenye Torati huoni wakieleza Ibrahim ametokea anaabudu miungu mingine. Joshua ndiye anakuja kutuonyesha. Ukisoma kwenye Torati wanasema tu Mungu alimuita Ibrahim, lakini hawaonyeshi alitokea wapi. Ukisoma kwenye Mwanzo tuliosoma inaonyesha Ibrahim alitokea wapi, inaonyesha alikuwa anaabudu miungu. Si Biblia inasema tu Mungu akamwambia Ibrahim toka. Sasa Joshua ndiye anapata ufunuo kwamba kitendo cha Mungu kumwambia Ibrahim toka, Ibrahim na baba yake Tera, mzee Tera na nyumba nzima walikuwa wanaabudu miungu tena ng'ambo ya mto. Kwa nini anapata ufunuo wa kujua ilikuwepo miungu? Kwa sababu amerudi kwenye madhabahu ambayo ni madhabahu ya kwanza ya Ibrahim kujenga baada ya Mungu kumtokea Ibrahim. Kwa kwenye ile madhabahu Mungu akampa ufunuo kilichokuwa kinaendelea ambacho hakuna hata aliyekuwa amekiona, hata Musa kukiona, lakini Joshua alikiona. Mtu mmoja anasema sasa unaongea nini mwalimu? Maana yake kuna vitu huvijui. Ngoja nikueleze. Hujawahi kwenda nyumbani kwenu ulikozaliwa, ukaenda kulala kwa bibi yako, au kuna nyumba ukaingia, alafu ukaota ndoto za wazee wa zamani sana. Alafu mtu anaota ndoto namna hii. Mimi nakwambia hizi kwa sababu naombea watu nakutana nayo. Anasema nilirudi kwetu, nilikuwa nimeenda kusalimia, nikaambiwa nikalale kwa baba mkubwa. Nilipolala tu nikaota ndoto, babu yangu ambaye alifariki mimi kabla sijazaliwa, nilimuona kwenye ndoto. Muulize swali, ulimjuaje? Kwa sababu alifariki kabla hujazaliwa. Maana yake, angalia, anapomuuliza baba yake mkubwa kwamba baba mkubwa, nimeota ndoto, baba mkubwa anakwambia hapa tulipojenga nyumba hapa ndipo kulikuwepo nyumba ya baba yake na babu, alikuwa anakaa hapa. Sijui unaelewa vizuri. Sasa wao wanaona ilikuwaga nyumba, kumbe ile nyumba ilikuwa ni madhabahu. Sasa huyu mjukuu kitukuu miaka baadaye kimekuja kuzaliwa, kimekuja kulala kwenye madhabahu ya mababu zake, kikakutana na sura za babu zake. Sura za babu zake kimeonaje? Kimeona kwa sababu mababu zake walikuwa wanatumikia maroho mengine. Kwa yale maroho yametunza sura za mababu zao kwenye madhabahu. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Ndio maana unasikia mtu anakuambia hivi, mtumishi, huwa naota ndoto saa nyingine najikuta niko kwenye nyumba ya zamani sana ambayo mama yangu au baba yangu alizaliwa huko. Alafu kule nikiota hivi nakutana na mama yake na babu amekaa kule nyumbani, tunaanza kuongea. Unamuuliza, huyo mama yake na babu wakati anakufa ulikuwepo? Anakuambia hata simjui, ila kwenye ndoto namjua. Kwenye madhabahu utajua tu, kwa sababu ile madhabahu itakupa ufunuo wa yaliyofanyika kabla wewe haupo. Ndio maana Joshua alijua kwa sababu alikuwa kwenye madhabahu Shekemu. Na ndiye anayetueleza habari ya kujua kwamba kumbe Ibrahim ametoka kwenye nyumba inayoabudu miungu mingine. Na ndio maana Mungu anasema toka wewe katika nyumba ya baba yako. Kwa nini nyumba ya baba? Kwa sababu nyumba ya baba yako imebeba mifumo ya miungu mingine. Aya, kwa nini anamtoa? Anamwambia uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, kukubariki nitakubariki. Wakati akiwa anatembea, moja ya kitu Mungu alikuwa anafanya ni kumtengenezea mfumo. Ndio maana hakumpa Isaka mwanzoni. Unasema mwalimu, inakuwaje? Kama ingekuwa shida ni kumpa Isaka, pale tu alipomtokea pale Shekemu, pale Betheli, pale kwenye ardhi ya Ai, alipomtokea angeweza kusema pokea na Isaka. No, Mungu hakumpa. Ni kweli Ibrahim ametoka, ameshatoka kwenye ile mifumo, lakini kuna mifumo mingine ya kimungu haijajengeka ndani yake bado. Kwa kadri alivyokuwa anatembea na Mungu, ile mifumo ikawa inajengeka ndani. Maana yake kwa lugha nyingine alikuwa anafanywa upya ndani. Ile mitazamo ya miungu inakufa, picha ya miungu inakufa, Ndipo Mungu anamwamini Ibrahim, na mahali pengine anasema, nawezaje kumficha jambo hili Ibrahim wakati najua kabisa Ibrahim hata kizazi chake atakionya kiweze kunifuata mimi. Kwa lugha nyingine anasema hivi, Ibrahim nimemwamini kwa muda niliyotembea naye, ameshajengwa mifumo yangu, kwa sababu hiyo nampa Isaka. Mungu nipe. Mungu anakuuliza, kwa mifumo hiyo ninayoiona siwezi kupa. Nafanyeje sasa? Niruhusu nikufanye upya, nikutwae, nikutoe kwenye hiyo mifumo. Unajua ile sauti aliyosikia ni kama vile tunavyosikia tunapohubiriwa injili ya kuokoka. Unaitwa, unaokoka. Swala la kutembea na Mungu kujifunua ni swala la mchakato. Unakubali kufanywa upya kila siku. Kufanywa upya kila siku. Kwa nini unafanywa upya? Ili Mungu ashughulike na mifumo. Jamani, sijui kama mnanielewa. Ninapozungumza mifumo namaanisha kuna mifumo imetuzuilia tusimuone Mungu. Tusimuone Mungu. Kuna mifumo imezuia tusimuone Bwana kwenye maisha. Sio kwamba wengine hatujaokoka, tumeokoka, lakini shida kwenye ulimwengu wa roho, mifumo, system. Wewe umewahi kujiuliza? Ngoja nikwambie. Saizi nikisema tuombe hapo utaona. Umewahi kujiuliza mtu ameokoka lakini anaota ndoto, anaona majoka. Muulize, lini uliona malaika? Hakuona malaika. Anaona mashetani, anaona majoka, anaona anapaa, anaona. Maana yake nini? Kuna mifumo imeshika nafsi yake. Roho yake imeokoka, lakini mifumo fulani haijaachia maisha yake. Na mtu wa namna hii, fuatilia, hawezi kutembea na nguvu za Mungu. I'm telling you. Hawezi kutembea na uwepo. Unajua angalau hata nguvu za Mungu kidogo, lakini sio uwepo. Uwepo wa Mungu hawezi kutembea nao. Kwa sababu unajua mtu anayezini kuna namna anaweza akamtafuta Mungu na nguvu za Mungu zikaja ndani yake kwa ajili ya kusaidia watu, lakini yeye zisimsaidie. Kwa sababu saa ile anakuwa anatumika kama bomba lililo na kutu, lakini linapitisha maji masafi ya watu wanakunywa. Lakini kacheki lile bomba, kawaulize mafundi bomba, kuna mabomba humu ukiyafumua hivi utakuta kutu, lakini watu wanaokunywa maji yanatoka yakiwa safi. Kwa bomba linapitisha safi, lenyewe linabaki kuwa na kutu. Mifumo. Na unaweza ukafikiri tu ni kitu cha kawaida. Nisikilize, sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Shetani huwa anajua kwamba mtu wa namna hii akisogea mbele atakuwa nani. Na akishajua namna hiyo, usije ukafikiri vita yako itakuwa ya kawaida. Hujawahi kuona kuna vijana hata hajaokoka, lakini vita anayopitia sio ya kawaida. Tungesema ameokoka, tungesema anamchokoza shetani. Lakini hata hajaokoka. Ujaona kuna watoto unao hawajaokoka kabisa, bado ni wadogo tu, lakini vita wanayopitia sio ya kawaida. Kwa sababu wewe unaona ni mtoto wako, lakini Mungu anajua alichoweka ndani ya huyo mtoto. Shetani anakiona kwamba huyo mtoto akija kuwa mkubwa nini kitatokea. Kwa hiyo anachotafuta lazima atafute amwekee bangi, atafute kumwekea ulevi ndani yake. Lengo ni nini? Unafikiri mwanangu ni mlevi, mwanangu ni mvuta bangi. Kumbe shetani anajaribu kumvuruga huyu mtoto ili kile kinachoonekana ndani yake kisije kuonekana duniani, kwa sababu kitasumbua falme za giza. Kitasumbua falme za giza. Kwa hiyo anajaribu kupambana. Na ndio maana unisikilize mtu wa Mungu, tunapozungumza mifumo, kwa hiyo unaweza unatafuta, unaomba, kumbe shida iko kwenye mfumo. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Wakolosai 1:13 hadi 14, naye alituokoa kutoka wapi?
Kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana. Unaelewa maana ya ufalme? Maana yake alituingiza kwenye new system. Yaani Yesu anapokutoa kwenye mifumo mingine ya giza, lazima akuingize kwenye mfumo mwingine. Ndio maana anasema akatuingiza katika ufalme. Na hili adui hataki kabisa watu walifikiri kwamba hivi mimi nimeingizwa kwenye ufalme, maana yake nini? Anapokuingiza kule ndani ili akujengee mifumo mipya, mifumo ya utawala wa mbinguni ijengwe hapo. Hasa ikishajengwa namna hiyo, ikajengwa kwenye maisha yako, ikajengwa kwenye maisha yako, maana yake vitu vya mbinguni vinapata mahali pa kukaa. Nguvu za Mungu zinakaa hapo, uwezo wa kimungu unakaa hapo, baraka za Mungu zinakuja hapo, ufahamu wa kimungu unakuja hapo. Kwa nini? Kuna system, kuna mifumo inayoruhusu hivyo vitu vya mbinguni vikae hapo. Jesus. Simama, simama kwa miguu. Jesus. Wangapi wameelewa kwa sehemu? Jamani, umeelewa mtu wa Mungu? Umeelewa mtu wa Mungu? Umeelewa mtu wa Mungu? Umesoma Biblia yako inasema tulikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa nini? Kwa damu ya thamani, ili tupate kutoka wapi? Katika mwenendo usiofaa tuliopokea, maana yake tuliorithi kutoka kwa nani? Kwa baba zetu. Funika macho yako. Unajua namuomba Mungu ujisikie ninavyojisikia. Unajua mimi kuna wakati nikisikiaga au nikisoma neno mpaka moyo unauma kwamba kuna vitu tunaweza tukawa tunajichelewesha kwa sababu tu hatuelewi namna mambo yamekaa. Mifumo ya giza isipo collapse kwenye maisha, isipoangushwa mifumo ya giza. Tena Paulo amesema vizuri, mingine imejengewa mpaka ngome. Ngome, unaelewa ngome? Imejengewa misingi ambayo sio rahisi kubomoka. Ndio maana mingine Yesu huwa anatutoa, akitujengea mifumo yake, ndipo tunakuwa na nguvu ya kuja kubomoa ile iliyojengwa. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu uliyetukuka. Wewe ni Mungu unayeishi. Unaifahamu mifumo iliyoko kwenye maisha yetu. Unaijua mifumo iliyokaa kwenye maisha yetu. Unafahamu Bwana, na shauku ya moyo wako ni kutufanya upya kwa kuondoa hiyo mifumo isiendelee kutawala kwenye maisha yetu. Wewe peke yako ndiwe Bwana unayewatoa watu kwenye uvuli wa mauti na kuwaweka huru kabisa. Unawatoa watu kwenye vifungo vya uovu na kukata kamba za nira za uasi. Wewe ni Bwana peke yako. Ninakushukuru mno Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Asante kwa kuwa mapenzi yako yanatimia. Asante kwa kuwa kuna jambo jipya unalizaa ndani ya mioyo ya watoto wako.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaileta mioyo hii kwenye madhabahu. Ninawaleta watu wako kwenye madhabahu. Ninawaleta watu wako kwenye madhabahu. Ninawaleta watu wako Bwana kwenye madhabahu yako, katika damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya kusanyiko hili na kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya wanawake na wanaume, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapoturehemu e Bwana, uruhusu na nguvu yako, maana neno lako linasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani gumu usiloliweza? Hakika hakuna neno gumu usiloliweza. Asante kwa ajili ya jioni hii e Bwana. Unaweza kumtwaa mwanamke huyu, unaweza kumtwaa kijana huyu, hata ukamtoa kwenye mifumo ambayo imekuwa ikizuia maisha yake kwenye ulimwengu wa roho, ikizuia maisha yake kwenye ulimwengu wa mwili, ikizuia huduma yake, ikizuia kipawa, ikizuia ndoa yake, ikizuia familia yake, ikizuia na watoto wake. E Bwana, jioni hii ya leo iwe jioni yako, iwe jioni ya kwako, iwe jioni ya kwako, iwe jioni ya kwako, iwe jioni ya kwako, iwe jioni yako, iwe jioni yako Bwana, iwe jioni yako Bwana, iwe jioni yako Bwana, iwe jioni yako Bwana, iwe jioni yako. Jioni hii iwe jioni yako Bwana, ya kuwatoa watoto wako kwenye mifumo iliyokaa kwenye maisha yao, kwa sababu umekusudia kutufanya upya. Roho wa Mungu tunakukaribisha, Roho Mtakatifu tunakukaribisha, Roho wa Bwana tunakukaribisha, Roho wa Bwana tunakukaribisha, Roho wa Bwana ninakukaribisha, ninakukaribisha kwenye madhabahu hii, ninakukaribisha juu ya watu wako, ninakukaribisha juu ya watoto wako katika uweza na nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika uweza na nguvu, katika jina la Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, la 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 Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kila mfumo kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Baba, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mioyo ya watoto wako, kwenye mioyo ya watu wako, kwenye nafsi za watoto wako. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye fikra zao, damu ya Yesu kwenye mioyo yao, damu ya Yesu kwenye nafsi zao, damu ya Yesu kwenye mioyo yao, damu ya Yesu kwenye nafsi zao, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ambavyo ulimtoa Ibrahim, e Bwana, jioni ya leo iwe jioni ya mwanamke huyu, iwe jioni ya binti huyu, iwe jioni ya kijana huyu, iwe jioni ya mtumishi wako huyu, iwe jioni ya familia hii, iwe jioni ya mtoto wako huyu, Iliyoshikilia maisha yake, iliyokamata nafsi yake, iliyokamata maono yake, iliyokamata afya yake, iliyokamata fikra zake, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaachilia uwezo wako kupita kwenye ulimwengu wa roho. Ninapasua hiyo mifumo, ninapasua hiyo mifumo, ninazipasua hizo roho zinazoshikilia mifumo kwa jina la Yesu aliye hai. Karabash. Unatoeshwa, unatoeshwa ghafla. Hizo roho zinatoeshwa ghafla, zinatoeshwa ghafla, zinatoeshwa ghafla, zinatoeshwa ghafla. Utashangaa. Nyenyekesha moyo wako kwenye madhabahu. Ninaelewa ninachosema. Roho zinazosimamia mifumo ni roho, sio mapepo ya kawaida. Ni roho, sio mapepo ya kawaida. Ni roho, ni roho zimeweka utawala na umiliki, na nyingine zinasema tunamiliki kiuhalali. Ni roho, sio mapepo ya kawaida, ni roho. Ninajua ninachosema. Nyenyekesha moyo wako kwenye madhabahu. Najua ninachosema. Adui anaweza akatafuta kila mbinu kuhakikisha anakuondoa kwenye uwepo, lakini jioni ya leo haitawezekana. Hata kama amepambana toka neno linaanza, lakini mara hii hataweza, kwa sababu ni mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. This is revolution. This is revolution. Haya ni mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Haya ni mapinduzi. Haya ni mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Hawezi kupambana tena, hawezi kustahimili tena, hawezi kupambana, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Haya ni mapinduzi. Sahi, sahi, Roho Bwana yuko juu yako, Roho Bwana yuko juu yako, Roho Bwana yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako. Roho Bwana yuko juu yako sahi, yuko juu yako sahi, yuko juu yako sahi. Karabash. Rimandarabash. Niko mbele zako, nimesikia neno lako, habari ya mifumo inavyoweza kunikwamisha, kuharibu maisha yangu. Jioni ya leo nimesikia neno lako kwamba unaweza Yesu kunifanya upya, ukanitoa kwenye mifumo iliyoshikilia maisha yangu, mifumo ya ukoo, mifumo ya familia, mifumo ya kabila, mifumo ya nchi, mifumo ya uovu, mifumo ya uovu, mifumo ya dunia, Paza sauti yako, sema unitoe, unitoe, unitoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, uyatoe maisha yangu kwenye mifumo ya giza, unitoe kwa damu ya Yesu, unitoe Bwana. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia sasa, achia sasa, achia maisha ya watu, achia nafsi zao, achia sasa, achia sasa. Fire in the mighty name of Jesus. Achia maisha yake,